Tupo katika uwanja wa Sokoine hapa leo. Kama unavyojua kuna kipute kati ya timu ya Dar es Salaam Young African na Mbeya City. Nakutana na mshabiki wa Mbeya City hapa. Mshabiki wa Mbeya City leo matarajio yenu yakoje katika mechi hiyo kati ya Yanga na Mbeya City?
Kimsingi tunacheza na timu kali, timu kubwa Tanzania, timu yenye kihistoria, lakini sisi kama Mbeya City tumejipanga na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kupata matokeo mazuri zaidi katika mechi ya leo. Ukiangalia
Kwa michezo mingi sasa ilivyo sasa Mbeya City kama tia maji tia maji, unatarajia nini leo? Mnacheza timu kubwa sana, timu ya Dar es Salaam Young African.
City ya maji tuko nafasi nzuri, tunaamini pia. Ukiangalia nyumbani tumepoteza mechi moja tu na Coast.
Basi tunashinda leo tunashinda.
Kwa hiyo tunacheza na Yanga. Yanga nao ni timu ya kawaida ambayo inaendaenda tu inashinda. Kwa hiyo tunaamini tutapata matokeo kwa sababu tuko nyumbani. Leo tuko nyumbani, ukiangalia pia tuna mtu ambaye anaongoza kwa magoli, Rudi Ambokile. Niko vizuri kabisa. Na leo ameahidi kama anaweza kuongeza goli. Kwa hiyo kimsingi tunaweza tukawa vizuri zaidi leo.
Ni maoni ya baadhi ya wapenzi katika eneo hili kando kando tu ya uwanja wa Sokoine. Nakutana na mpenzi mwingine hapa wa Dar es Salaam Young African. Mpenzi hapa ni mfanyabiashara machinga, lakini pia ni mpenzi wa timu ya Yanga. Unachukuliaje mchezo wa leo kati ya timu ya Yanga na Mbeya City?
Leo tunawapasua, tunawapiga. Mbeya City najua wana moto mwingi, hamasa kubwa, lakini wamekutana na timu ambayo inajua kutumia vizuri mechi muhimu. Kwa hiyo mechi yetu ya Mbeya City ni ya muhimu na tuna uhakika tunaweza tukashinda.
Ukiangalia mechi kadhaa za nyuma, timu ya Dar es Salaam Young African inapokutana na Mbeya City kidogo kunakuwa na ugumu kidogo. Labda unalielezeje? Maana Mbeya City wanakomaa sana kwa timu kubwa kama za Yanga.
Kwamba timu nzuri inafanya vizuri na kuwa na kamio na baadhi ya timu zingine ambazo ni ndogo, lakini nakuhakikishia leo tunaweza tukapata ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na bado tunavinjari katika mitaa hii ya Sokoine ambako tunakutana na wafanyabiashara pia ni wapenzi wa timu hizi za soka kati ya Mbeya City na Yanga. Hapa nakutana na mpenzi wa timu ya Dar es Salaam Young African. Hebu unachukuliaje mechi ya leo?
Kama mechi ya leo kiboko.
Mechi ya leo kiboko vipi? Nini mtazamo wako?
Mimi naona kama tutashinda hivi.
Kama mtashinda vile? Eleza kwa hope.
Mimi tutashinda. Mimi uhakika nao.
Una uhakika unao? Uhakika wako ukoje yani kusema?
Uhakika wangu mimi naiamini timu yangu kwanza.
Bado tuko katika mitaa hii ya uwanja wa Sokoine. Tunaendelea kuchukua maoni ya baadhi ya wapenzi wa soka ambao leo kuna kipute kati ya timu ya Dar es Salaam Young African na timu ya soka ya Mbeya City. Hapa nakutana na mshabiki wa timu ya Mbeya City. Mshabiki, unaelezeaje matokeo ya timu ya mchezo wa leo ulivyo?
Kwa kweli kwa mechi ya leo ni ngumu sana, haitabiriki. Yote atakayecheza vizuri atapata matokeo, lakini sisi tuna imani sisi kama wazawa Mbeya City tutachukua ushindi leo, pointi 3.
Mbeya City tia maji tia maji sana katika mechi zake kadhaa alizocheza. Leo inakutana na timu kubwa kabisa ambayo ni kinara wa ligi soka ya Tanzania, Dar es Salaam Young African. Wewe una maoni gani?
Tatizo tusiangalie historia kwamba tia maji tia maji. Kikubwa tunaangalia mchezo wa leo umekaaje na mbinu zinazotumika leo. Hicho ndio kikubwa zaidi. Tusije na matokeo yetu uwanjani kwa kuangalia historia ya nyuma. Kikubwa tunaangalia mechi ya leo itachezwa vipi na mifumo imekaaje na hamasa ya leo kwa mashabiki. Kikubwa sisi tunaiombea Mbeya City ishinde ipate matokeo.
Nipo hapa na mshabiki kindakindaki wa timu ya Mbeya City. Mshabiki, utatangulia kujitambulisha majina yako kisha utaeleza matumaini ya Mbeya City leo kucheza na timu kubwa kabisa ambayo ni kinara wa soka wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Mimi kwa jina naitwa Madia Sagile, ni mpenzi wa Mbeya City na ni mshabiki mkeleketwa wa kweli kabisa. Mimi ninachotaka kuambia wana Mbeya City kwamba leo hakika tunashinda kwa sababu timu yetu iko vizuri, iko tayari kupambana na timu yote ile. Yaani kwa hiyo tuna imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata pointi 3 kwa Yanga siku ya leo.
Kwa historia inaonyesha kwamba Mbeya City imekuwa tia maji tia maji katika michezo kadhaa iliyopita. Na leo inakutana na timu ambayo ni kinara wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi naweza nikasema sio tia tia maji kwa sababu tuko na katika nafasi nzuri. Tungekuwa tia maji tia maji basi tungekuwa na nafasi labda ya 12, 13, 15. Lakini tuko kwenye nafasi ya 6, 5 ya hizi nafasi za juu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni timu ambayo iko kwenye ubora.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama unavyoona hapa jukwaa hili ni kama wapenzi wa Yanga wamejaa katika eneo hili, lakini pia nakutana na baadhi ya washabiki ambao wapo hapa wanatoa maoni yao juu ya mechi ya leo kati ya timu ya Mbeya City na Dar es Salaam Young Africa. Mshabiki hapa utajitambulisha majina yako afu kisha utaeleza mtazamo wako kati ya mechi ya leo kati ya Mbeya City na Young African.
Ase mimi kwa jina naitwa Lusajo Amanyisi. Ase kwa mchezo wa leo nimeona Young Africans tuna pointi tatu muhimu za kuondoka nazo, kwa sababu mpaka sasa sisi hatupoteza hata mchezo mmoja. Kwa tuweze kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo hakika tu asilimia zote 100 kwamba mchezo wa leo kuondoka na pointi zote tatu.
Dar es Salaam Young Africans leo inacheza katika uwanja wa Mbeya na Mbeya City ndio uwanja wa nyumbani. Una amsha amsha iliyopo kati ya Mbeya City na Young African inakuwa ni kubwa sana. Una matarajio yakoje? Inaweza kuwa labda watatumia uwenyeji wao kwamba watapata ushindi wa leo kuwafunga timu ya Yanga.
Hamna kitu kama hicho. Si unaona ndo kama sasa hata mashabiki wa Yanga ndo wengi kuliko hata mashabiki wa Mbeya City. Mpaka sasa mashabiki wa Mbeya City kule hamna hata mmoja.
Hali ya kiuchumi ya Dar es Salaam Young Africans sio nzuri sana. Inacheza vile vile inavyocheza lakini inapata ushindi. Labda maoni yako katika hili ni ipi?
Mimi naona ni hamasa ya kocha. Kocha Mwinyi Zahera yuko vizuri sana, ndio maana mpaka sasa hivi utakuta wachezaji nao wanajituma.
Okay. Na nipo katika jukwaa hili la Dar es Salaam Young Africans. Nakutana na wapenzi wengi sana. Napata maoni ya baadhi ya mashabiki wa soka hapa. Na shabiki mwingine, no, shabiki wa soka hapa hataki kutoa maoni yake. Shabiki wa soka hapa. Shabiki, hebu endeleza maoni yako leo juu ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya Mbeya City.
Timu yetu ni mimi kwa jina naitwa Rude Salamba, natokea Mwanza, ni mshabiki na ni mdau mkubwa wa Yanga.
Umetoka Mwanza kuifuata Yanga hapa sio?
Yanga ilipo na mimi nipo.
Hebu toa maoni yako sasa.
Mimi maoni yangu ni kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga wataibuka washindi.
Na bado tunakusanya maoni ya baadhi ya wapenzi wa soka ndani ya jiji la Mbeya. Leo kuna kipute kati ya timu ya Dar es Salaam Young African na Mbeya City. Hapa nakutana na mpenzi wa soka hapa. Na hisi wewe ni mpenzi wa Mbeya City sio?
Yes, Mbeya City.
Labda toa maoni yako leo mechi ikoje?
E bana, hawa yani ukisikia leo kuvunja mwiko ndio leo tunapovunja mwiko. Yaani leo hatoki Yanga hapa. Hapa ndo Mbeya, kama alibahatisha na Prison, ila leo kwa sisi Mbeya City leo hatoki.
Labda leo una matumaini gani mapya ulionao dhidi kwamba?
Leo na matumaini, nina morali ya kutosha, nina morali ya kutosha leo kwamba leo Yanga hatoki.
Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, hayo ndio baadhi ya maoni ya wapenzi wa soka katika eneo hili la uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Haina tabu, haina tabu.
Naona baadhi ya wapenzi wa soka Dar es Salaam Young Africans wamefika hapa. Na leo na matumaini yako yakoje dada? Naona umekuja kucheki mechi kati ya Mbeya City na Yanga.
Matumaini yangu ni mazuri tu.
Matumaini yako ni yapi? Naona unaongea kiunyonge unyonge, Yanga itafungwa nini leo?
Amna, hatuwezi kushinda. Pointi tatu muhimu lazima leo tuchukue.
Unaitwa nani?
Naitwa Anna Steve.
Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, leo kama unavyojua kuna kipute kati ya timu ya Dar es Salaam Young African na Mbeya City. Nakutana na mmoja wa washabiki wa soka hapa. Hebu eleza mtazamo wako kati ya mechi itakavyokuwa leo.
Mimi ukiacha mshabiki ni mwalimu wa mpira ndani ya jiji la Mbeya, ni mwalimu natoka Mbaspo Soccer Academy na ni katibu wa chama cha makocha ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo kwanza ndaongea kiufundi. Mechi hii ya leo itakuwa ni mechi bora zaidi katika mechi zilizowahi kutokea. Kwanza nje ya uwanja kuna shamla shamla. Yanga wako vizuri, takriban mechi zote wameshinda kwenye FA, lakini tunaona mwalimu wao anawapa hamasa. Walikuwa na matatizo ya kifedha, anaongezea pesa kama mwalimu, anatoa hamasa kwenye timu, kitu ambacho kijawahi kufanyika ndani ya Tanzania hii. Yaani kwa upande wa pili, wenyeji Mbeya City, mchezo uliopita wameupoteza, unaona wameupoteza. Kwa hiyo wanakuja na tahadhari kwamba lazima wavunje miiko. Mechi za nyuma Yanga wamekuwa wakipata matokeo hapa kuliko. Kwa hiyo leo mechi itakuwa nzuri kulingana na rekodi za kila timu. Kwa hiyo tutashuhudia mpambano mzuri na hata shamla shamla zilizoko nje utaona kuna shamla kubwa, watu bado wanaendelea kuja mapema kabisa.
Nipo katika jukwaa hili la wapenzi wa soka wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa nakutana na mshabiki mmoja hapa, naona ana hamu sana kuzungumza. Hebu mshabiki, jitambulishe majina yako afu kisha eleza mtazamo wako wa leo kati ya timu ya Dar es Salaam Young African na timu ya Mbeya City.
Mimi namuona kwa mchezo, mimi naitwa Charles Omari kutoka Mbalizi.
Yaani jitambulishe majina yako. Mtazamo wako ukoje juu ya mechi ya leo?
Yaani kwa siku ya leo naona mechi ngumu sana, lakini nina imani Yanga inaweza kupata matokeo mazuri sana. Ikachukua pointi alama 3.
Mbona unaongea kwa unyonge unyonge kama vile? Hebu eleza, toa hisia zako watu wajue kama leo kuna ushindi. Nakutana na mshabiki mwingine. Hebu mshabiki, hebu toa maoni yako juu ya mechi ya leo kati ya Yanga na
Mimi maoni yangu ni ushindi tu. Si ushindi pointi tatu.
leo unacheza nyumbani kwa wenyeji ambao ni Mbeya City. Una matarajio yako yakoje?
Yanga huwa kila sehemu haina ugeni. Yanga kila akiingia sehemu ni mwenyeji. Bao tatu si ushindi basi, tumeondoka pointi tatu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Siku Chari, nimetoka Songea.
Umetoka Songea kufuata Yanga hapa sio?
Ndo damu.
Naam, kama unavyosikiliza mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, kuna mashabiki wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Songea, wengine wamekuja hapa kwa kushuhudia mpambano huu kati ya Mbeya City na Dar es Salaam Young African. Kutoka hapa katika uwanja wa Sokoine, mimi naitwa Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.